Ipo aya ambayo kwamba inasema ni halali kuvunja makanisa kwa Waislamu? Eh? Hawa wajitao mawahabi kiufupi tu, si ndo waloua ulamai wa kitarika na madhehebu zingine kwa kuwamagia asidi kule Arusha, si ndio? Ama sio wao? Maana kuna watu huwa wanakuwa pande fulani, alafu pande zingine hawajafanya nini? Hawajakuwa, hawana takamul. Kwa hivyo ukakuta jicho kubwa lakini akili yake ndogo. Kwa hivyo wanabaki kwamba wana hang tu, hawana shakhsia maaluma. Nini maulidi? Tukwambia maulidi bid'a. Mwingine akauliza kwambia maulidi labda ni sunna, mwingine akwambia maulidi ni mubaha, au maulidi ni hivi ni hivi. Wote mmekosea. Madhehebu yetu sisi ya Imam Shafi tunasema mbwa ni najisi. Mbwa nini? Najisi. Alafu tukija kwa madhehebu ya Imam Maliki anasema mbwa ni kama mbuzi tu. Kumbe katika madhehebu sisi yetu sisi Kishafi kwamba kuweka mikono hivi ni nini? Ni haia, ni pambo. Yaani ukifanya hupati thawabu na ukiachia hufanyi nini? Mtume hakuna vita yote aliyoanza yeye. Kila vita ilikuwa ni kujitetea tu. Soma sera wewe. Baada ya mtu kutamka shahada hakuna ulazima kwamba wewe lazima uwe msunni, wewe lazima uwe, hakuna. Wa nahnu la nutalibu al-ibada fawqa shahadati mu'tiqada. Sisi tunataka kwanza shahada mbili. Billahi as-sami'il alim minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidil wujud sayyidina Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira wa farada alayna hubbahum wattiba'ahum wa muwalatihim wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-bararati al-muttaqin. Amma ba'du, faqad qala Allahu ta'ala wa huwa asdaqul qailin wa man asdaqu min Allahi haditha. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wa qala aidan wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Wa qala aidan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa 'anin Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Rawahu al-Bukhari fi sahihihi wal Imam Muslim fi sahihihi wal Imam Ahmad ibn Hanbal fi musnadihi wa ghayruhum wal lafdhu li Muslimin. Ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mashekhe mliohudhuria hapa, ndugu zangu ulamai mliohudhuria hapa, ndugu zangu wanafunzi wenzangu mliohudhuria katika majlisi hii ambayo kwamba ni majlis yani ambayo kwamba imechukua sura ya semina. Unajua, mara nyingi nimekuwa mimi binafsi na wengine taban nikilingania kwamba hafla za maulidi zifanyike kwa sura ya semina, yaani watu waje katika hafla ya maulid, wakiondoka waondoke na kitu ambacho kwamba wamejifunza kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Isiwe ni hafla watu wanakuja wanacheza na kurukaruka, anga hatukatazi watu kucheza, ruksa. Watu tena wengine wakaongeza na mambo mengine ya hovyo, wanakuja na magita kwenye maulidi, wanakuja na mapiano kwenye maulidi. Wallahi mtanisamee mimi nikiita haya ni mambo ya kishenzi kabisa, ambayo kwamba yanawapatia wale mahasimu wa hivi vikao mwanya wa kuweza kusema. Lakini nafikiri hata wao lau hizi hafla za maulid zingefanywa katika sura kama hii, au ala aqali sura ambazo kwamba tulizikuta katika miji yetu hii ambazo kwamba zilikuwa miaka ya nyuma, wakati wa kina Bin Ayubu, wakati wa kina Al-Habib Ahmad bin Sumait Unguja, wakati wa kina Al-Habib Umar bin Sumait, wakati wa kina Sheikh Suleimani Al-Alawi, wakati ambao kwamba walikuwako kina Sheikh Al-Mar'ashi An-Najafi Unguja, wakati walikokuwako kina Al-Habib Saleh bin Alawi Jamali Leili Lamu na sehemu zingine. Nadhani hivi vikao wao wenyewe pia wangefanya nini? Wangeungana navyo. Kwa hivyo sura kama hii ni sura, ni hafla ya maulid, lakini imechukua sura ya nini? Sura ya semina. Tuko vizuri sana eh? Kwa hivyo tunakaribisha sana ndugu zangu katika hafla kama hii. Bidayatan, wallahi napenda kumshukuru ndugu yangu Alhaj Mahbub, Allah mhifadhi, hajahudhuria hajafika bado, lakini wallahi ni mtu ambaye kwamba anafanya harakati kubwa sana ambazo kwamba sisi wenyewe vijana tunakaa kujitathmini, huyu mzee na umri wake huu na kazi zake hizi anazozifanya, mbona sisi wenyewe hatuziwezi? Kwa hivyo tumwombee Mungu sana amhifadhi yeye na jopo zima ambalo kwamba anashirikiana nalo. Thaniyan, niwashukuru ikhwa shabab wa Al-Falah kwa kuweza kuratibu program kama hizi vilivyo. Allah wahifadhi na awape nguvu. Thalithan, niwashukuru ndugu zangu ambao kwamba tunashirikiana nao toka kitambo, toka mwaka jana ilipoletwa hii fikra ya semina za namna hii, nani Sheikh Amiri Kasonso, ambao kwamba mashallah hapa ni kwake, ana program nyingi ambazo kwamba anazifanya za shabab. Kuna masala ya maktaba taban mtaelezwa, lakini yote haya anasimamia ndugu yetu Sheikh Amiri Kasonso. Mwenyezi Mungu amhifadhi na ampe nguvu. Ikhwani fillah, anwani kama inavyosomeka hapo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, suluhisho la amani. Wallahi, maudhui kama hii ina umuhimu mkubwa sana katika ulimwengu ambao kwamba tupo ndani yake, kwa sababu lilasafi shadid, katika masala ambayo kwamba ulimwengu unalia katika ngazi ya kitaifa na ngazi ya kimataifa, janga ambalo kwamba ulimwengu unalia ni janga la ukosefu wa amani. Ni nani msuluhishi wa tatizo kama hili? Nani ambaye kwamba anaweza kutatua matatizo haya ya amani? Nadhani itakuwa haighibu ama haipotei katika bongo zenu maasi, matatizo ambayo kwamba wanayapitia ndugu zetu wa Palestine, maasi na matatizo ambayo kwamba wanapitia watu ambao kwamba waliosimama vilivyo na ndugu zetu wa Palestine. Lubnani tunaona, Yaman tunaona, Iraqi tunaona, Iran Aljumhuriyatul Islamia Allah yahfadhuha tunaona, na katika manatiki zingine. Haya yote yanatokana na ukosefu wa nini? Ukosefu wa amani. Lakini pia hata katika taifa letu pia tunaona kuna matukio kadha kadha ambayo kwamba yanaashiria kuna watu ambao kwamba bado hawajaelewa nini maana ya nini maana ya amani, na tunaweza kusema pia ni watu ambao kwamba bado hawana experience ya kuishi miji ambayo kwamba imekosa amani. Ilikuwa ina istikrari kama hii, alafu ikakoseka nini? Amani. Hawajaonja uchungu wake. Kwa hivyo pia tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuhifadhie miji yetu hii na watu ambao kwamba wanaojaribu kuvuruga amani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awashinde biidhnillah. Nadhani ingekuwa hakuna amani wallahi tusingeketi namna hii, ama sivyo? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, suluhisho la nini? Suluhisho la amani. Mliohudhuria hapa ndugu zangu ni mashekhe, ni ulamai, ni talabatul ilm. Itakuwa haipotei katika mabongo yenu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati ambao kwamba alitumilizwa, mujtama ambao kwamba alitumilizwa ulikuwa ni mujtama wa sampuli gani? Kuachana na masala ya Madina ya kabila la Aus na Khazraji na mfano wake, ule ule mji ambao kwamba alitumilizwa ndani yake ulikuwa ni mji wa sampuli gani? Ilikuwa ni jamii ambayo kwamba yani mtu mwenye nguvu ndio ambaye kwamba mwenye nini, mwenye haki, mnyonge hana nini, hana haki. Lakini itakuwa haighibu kwenye mabongo yenu kadhia ya watoto wa kike kufanywa nini, kuzikwa wakiwa hai. Hivi kuna ukosefu wa amani zaidi ya huo? Ya? Yaani kuna unyama mkubwa zaidi ya kumzika mtu akiwa hai? Hivi imagine wewe sasa hivi lichimbwe shimo alafu ufukiwe uko hai dakika 3 tu, alafu utolewe utuambie umekipata kitu gani huko kama utakuwa hai. Tuko vizuri sana. Lakini ukiingia kadhia za masala ya kabalia, kugombana kwa kimakabila, yani na masala kama haya, angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya fata fupi tu ya kutumilizwa, haya mambo alifanya nini? Yote alifanya nini? Yaliondoka. Yani matatizo yote ambayo kwamba tunayosoma katika sera, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyesuluhisha yote kabisa bilkamil ndani ya miaka mingapi? Miaka 23 ilikuwa kashamaliza matatizo ya amani, kashamaliza masala ya uchumi, kashamaliza. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama islama dina. Hii ni katika mandhur, katika mtizamo wa kiutafiti katika vitabu vya nini? Vitabu vya sera. Lakini suala hili hatulifahamu sisi tu Waislamu, ama hatuliwafiki sisi tu kwa sababu ni Waislamu. Waweza kusema nyinyi mwampigia debe mtume wenu kwa sababu nyinyi ni Waislamu. Ukijaribu kuangaza hata kwa mufakirina wengine, watu wengine wa fikra na wanafalsafa ambao kwamba si Waislamu na ambao kwamba wingi wao huwa hawana nini? Hawana dini kabisa. Pia suala hili wao pia walifanya nini? Waliona. Yaani ni suala ambalo kwamba mtu usipoliona ni umejifumba macho tu. Kwa lugha za kisasa umejizima data, ama sivyo? Kuna maneno hapa wallahi takuwa sijawatendea haki kama sikuyasoma, maneno ya mwanafikra mmoja na mwanafalsafa mmoja ambaye kwamba anaitwa George Bernard Shaw, ambaye kwamba ni katika wanafalsafa na wanafikra wakubwa walikuwa wa Ireland. Anasema George Bernard Shaw katika makala yake ambayo kwamba ni ndefu sana, ambayo kwamba khulasa yake alikuwa anatamani George Bernard Shaw lau kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam angekuwako anaishi katika ulimwengu wa kisasa. Kwa sababu gani alitamani matamanio kama haya? Akasema kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kuweza kutatua matatizo ambayo kwamba jamii zetu zinaelilia matatizo kama haya. Akasema maneno ambayo kwamba imetarujumiwa katika lugha ya Kiarabu, laqad darastu siratahu, hakika nimesoma sira yake, yani sira ya Mtume. Amesoma ule mwenendo wake, amesoma maisha yake. Wa ujibtu bihi, anasema ni nimefurahishwa naye sana. Asema wayajibu, na ni wajibu juu yetu, an nutliqa alayhi munqidhal insaniya, asema ni wajibu sisi kama binadamu tumpe wisam, tumpe nishani Mtume ya muokozi wa ubinadamu. Hayo anayesema si Ibn Hishami, hayo anayesema si Bukhari wala si Muslim wala si Kuleni wala si yoyote, anayesema ni George Bernard Shaw.
Kisha akasema wa annahu, na hakika ya Muhammad, lau asha fi alamina almuasir, lau angeliishi katika ulimwengu wetu huu ambao kwamba tunaoishi, la halla mushkilatihi jamia, anasema angeweza kutatua matatizo yake yote. Wa huwa yartashifu finjanan min alqahwa, asema angeweza kutatua matatizo yote ambayo kwamba tunayalilia sisi, huku akiwa anakunywa kikombe cha nini? Cha kahawa. Yaani anasema haya matatizo yetu ambayo kwamba tunayalilia ya amani, lau mtume angelikuwako basi angeweza kuyatatua yote huku akiwa anakunywa kikombe cha kahawa. Yaani katika muda mdogo sana angeweza kufanya nini? Angeweza kuyatatua. Sababu wewe hata ukisoma kadhia kama hizo, soma mathalan jumuiya ambazo kwamba zimeundwa na taasisi ambazo kwamba zimeundwa sasa hivi kwa mamiaka na mamiaka za kushughulikia masuala ya amani, kushughulikia masuala ya kutuliza fujo, masuala ya usuluhishi, ni majumuiya mangapi? Alafu hayo majumuiya yanakuwa yana viongozi wangapi, yana wanachama wangapi, katika nchi ngapi? Tuambie yamefanya nini mpaka sasa hivi? Hayo mataifa ambayo kwamba yanajifanya kwamba ndio yanasimamia hizo juhudi ama hizo movements kama hizo, mataifa hayo ndio ambayo kwamba sasa hivi yanashuhudiliwa kuvunja amani ambako kwamba hakujawahi kutokea katika ulimwengu, ndio ambayo kwamba yanashuhudiliwa sasa hivi na kila mlimwengu kufanya unyama ambao kwamba haujawahi kufanya nini, hawajawahi kufanyika. Sasa watu kama hao unategemea kwamba wataweza kuja kusuluhisha matatizo ya amani? Ha? Wanaweza? Haya ni masala ya danganya chocho. Kisha kuna maneno mengine hapa nikikamilisha ya George Bernard Shaw akimzungumzia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Uislamu, alisema innal islama dinun yastahiqu al-ihtirama wal-ijlal, asema Uislamu ni dini ambayo kwamba inastahiki kuheshimiwa sana, liannahu, kwa sababu dini ya Uislamu aqwa dinin ala hadhmi jamii almadaniyat, ndio dini ambayo kwamba yenye uwezo mkubwa wa kuweza kusaga saga na kumaliza matatizo yote ya kiraia. Wa huwa khalidun khulud al-abad, nayo ni dini ambayo kwamba itadumu kudumu kwa milele, yani haitomalizika. Maneno haya ukiyasoma katika mtizamo wa kifikra zaidi ya ndani, utaona kwamba haya maneno yana kina kirefu sana. Wewe soma juhudi ambazo kwamba zilizotolewa na mataifa makubwa makubwa na mapesa ambayo kwamba yaliotolewa kwa ajili ya kuvunja nini? Kuvunja Uislamu. Lau si mfumo wa Mwenyezi Mungu, lau si kwamba ni mfumo ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameudhamini kudumu, tungefika hapa tulipo? Naam, tungefika? Kwa hiyo kwa namna kama hiyo utaona ukubwa wa maneno kama haya. Kisha akasema wa inni ara kathiran min bani qaumi min alulama, na mimi naona wingi katika watu wa taifa langu katika wanaozuoni, qad dakhalu hadha ad-din, wameingia katika dini hii ya Uislamu, ala bayinatin min amrihim, hali ya kuwa wakiwa wanalijua jambo la dini hii, lakini wameslimu. Kiwazungumzia wanafalsafa wa kimagharibi, wewe soma wanafalsafa wa kimagharibi ni wangapi wanafalsafa ambao kwamba walisoma Uislamu kwa lengo la kuukosoa na kwa lengo la kuuchafua, alafu mwisho wa siku wakafanya nini? Wakasilimu. Ni wangapi? Nadhani kadhaya kama hizi brother Kasim sijui yuko wapi, anazielewa vizuri sana. Ya Allah, wangapi katika wanafalsafa ambao kwamba walioslimu? Kisha akasema wa fil mustaqbal, na katika wakati wa mbele, sayajidu hadha dinu majalahu alfasiha, hii dini itapata wigo wake mpana, fi kulli anhai Auruba, katika vipembe vyote vya nini, vya Europe. Asema walaqad darastu sirata Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema na hakika nimesoma sira ya Muhammad, fawajadtuhu ba'idan an mukhasamati almasih, nikamuona ni mtu ambaye kumbe yuko mbali kabisa na kugombana na Masihi Kristo, yani Isa. Yani mafundisho ya Uislamu hukuti hata mara moja kwamba kuna ugomvi baina ya nini, baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na baina ya nani, Na baina ya Nabii Allah Isa au na baina ya Manaswara. Bali Qur'ani inatueleza kwamba watu ambao kwamba wenye mahaba zaidi ya Waislamu ni watu gani? Alladhina qalu inna nasara, ni wale waliosema sisi ni Wakristo. Kwa nini maneno haya? Itakuwa munawafikiana na mimi ya kwamba kuna magrupu ambayo kwamba yanajinasibisha na Uislamu, ambayo kwamba ni magrupu ya kimataifa kwa tofauti tofauti ya majina yao, lakini maana yake ni moja. Sijui kuna magrupu kama sijui Islamic State, magrupu ya kigaidi taban, sijui Daesh, sijui gani gani na manyangarika mengine. Haya yanajiita ya kwamba ni magrupu ambayo kwamba yanafanya nini? Yanautetea Uislamu, yanaupigania Uislamu. Lakini fi nafsi alhal, katika wakati kama huo ukiyasoma ni magrupu ambayo kwamba yako mbali kabisa na mafundisho ya nini? Ya Uislamu. Yaani mnatetea Uislamu gani? Mnatetea Uislamu ambao kwamba movement zenu zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kuvunja Uislamu. Kuna mafundisho gani katika Uislamu, katika madhehebu zote ambayo kwamba unaweza kunitolea nasi moja tu inasema kwamba ni halali kwa Waislamu kwenda kuvunja makanisa ya Wakristo? Yako hayo maandiko? Ha? Kuna hafadhatul Qur'ani hapa. Unaweza kunitolea aya moja inasema kwamba Waislamu ni halali kwenu kuvunja nini? Makanisa? Sherifu Uledi? Iko aya hiyo? Naam. Ipo aya ambayo kwamba inasema ni halali kuvunja makanisa kwa Waislamu? Hakuna. Hafadhatul Qur'ani mko hapa. Zungusheni memory zenu alafu niletee aya moja tu. Watu wa sera, watu wa hadithi, wote mlioko, ndio hadithi moja tu. Hakuna. Lakini mbona nyinyi mnavunja makanisa ya watu? Kwa nini nyinyi mnaua nini? Wakristo. Utakuta ni magrupu ambayo kwamba yameundwa kusudi kwa ajili ya kuchafua nini? Kuchafua Uislamu. Walilasafi shadid, na kuna watu ambao kwamba lilasafi shadid, tunaweza kusema kama wana sampuli fulani ya upumbavu, azakumullah, ambao kwamba wanawafikiana na magrupu kama hayo, ambao kwamba tumeshuhudia matukio ambao kwamba walipoingia nao hapa nchini, matukio mangapi ambao kwamba waliyafanya nini ya hovyo. Nadhani itakuwa hamjasahau matukio ambayo kwamba ilifanyika Arusha wakati wa uongozi wa nane wa Jakaya Kikwete. Muliona matatizo ambayo kwamba yalifanyika. Hawa wajitao mawahabi kiufupi tu, si ndo waloua ulamai wa kitarika na madhehebu zingine kwa kuwamagia asidi kule Arusha, si ndio? Ama sio wao? Sio ambao kwamba waliosema ni lazima Tanzania itoharishwe na watu wa bid'a wote? Wapi mmepata mafundisho kama haya? Haya ni makundi ambayo kwamba yako mbali na Uislamu, umbali mkubwa sana, ambayo kwamba lilasafi shadid, kwa vile watu sisi maskini ya Mungu hatusomi, hatuna thakafa ya kujisomea, tunaona ni watu wanaotetea Uislamu, kumbe ni watu wanaovunja Uislamu. Kwa hivyo katika Uislamu hakuna mafundisho ya ugomvi baina ya Waislamu na nini na Wakristo. Lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna nini? Intaha almawdhu. Kwa hivyo akasema amesoma sira ya Muhammad akaiona ni sira ambayo kwamba iko mbali kabisa na kugombana na Kristo. Na kweli haya maneno yako sawa kabisa. Asema wayumkinu bihaqi, na tunaweza kabisa kwa haki, an na'tabira Muhammadan, tumzingatie Muhammad munqidhan lilinsaniya, ni muokozi wa nini? Wa binadamu. Kisha akasema wa a'taqidu, na itakidi anna rajulan mithlahu, lau mtu mfano Muhammad, lau hakama alalama biasri, angeweza kupata nafasi ya kuweza kuongoza ulimwengu wote, la jalaba lilalami assalama wassaada, asema angeweza kuuletea ulimwengu furaha na amani. Kwa sababu gani? Asema waqad barhana alislamu min saatihi alula, Uislamu ulijitolea hoja, ulijieleza wenyewe toka mwanzo kabisa ulipokuja, min saati alula annahu dinul ajnasi jamia. Sasa Uislamu toka mwanzo ulijieleza kwamba ni dini ya jinsia zote, hakuna ubaguzi wa aina yoyote. Asema idhamma Salman al-Farisiya wa Bilal al-Habashi, kwa sababu Uislamu toka mwanzo ulimkusanya nani? Salman. Salmani ni Mfursi, si ndio? Mwajemi. Alafu ikatoka katika miji ya Uajemi wa Bilal al-Habshi ikaja wapi? Afrika. Bilal ambao kwamba ni mtu wa wapi? Wa Habasha, Ethiopia.
Wa Suhaib ar-Rumi, na Suhaib ambao kwamba ametoka wapi? Miji ya Roma, huko mbali kabisa. Kama tanakatuhu majmu'atun minan nasara, asema kama walivyoingia katika dini hiyo vile vile magrupu ya nini? Ya manasara wal yahud, na mayahudi, wa abadat al-awthan, na waabudia ambao kwamba walikuwa wakiabudia masanamu na vinyago. Wansahara aljamiu fi butaqatin wahida, asema wote wakayeyuka na wakaungana katika mrengo mmoja, duna furuqin ala al-itlaq, pasina tofauti yoyote kabisa. Yani katika dini hiyo, walam yahissa ahadun minhum annahu gharibun an hadha din, hakuna yote katika wao ambao kwamba waliingia katika hii dini akajihisi kwamba ni mgeni katika huu Uislamu. Kila mmoja alihisi kwamba yuko nyumbani, alijihisi furaha. Mtaungana na mimi nikiwanukulia tukio la Fathi Makka. Fathi Makka maana yake ni tukio ambalo kwamba lilikuwa linauambia ulimwengu ya kwamba wakati wa ubepari umeisha, wakati wa kuonewa watu pasi na haki umeisha, wakati wa kuwa mtu mwenye nguvu ndio mwenye haki umeisha, wakati wa kuwa mwanamke ni mtu wa kuonewa hana hadhi katika jamii umeisha, wakati wa aina yoyote ya uonevu umefanya nini? Umeisha. Sasa ni wakati wa amani, ni wakati wa furaha kwa watu wa jinsia zote, kwa watu wa hali zozote. Ndio maana ya tukio la nini? La Fathu Makka. Sasa katika tukio kama hilo kuna kitu ambacho kwamba kilitakiwa kifanyike kikiwa ni kama tangazo la kumalizika hali kama hiyo ya giza na kuingia hali ya nini? Hali ya nuru. Tukio hilo nini? Ni tukio la kuadhiniwa juu ya nini? Juu ya Al-Kaaba, fauka Al-Kaaba, juu ya Al-Kaaba. Tukio ambalo kwamba ni tukio la kihistoria kwa namna yake, tukio ambalo kwamba kila mtu alikuwa akitamani kuingia katika nini? Kuwa katika tukio hilo. Subhanallah. Walifikiri kwamba labda atachaguliwa mtu katika Makuraishi, atachaguliwa mtu katika Banu Hashim, atachaguliwa mtu katika makabila makubwa ya Waarabu na mfano wake. Subhanallah. Mara sharafu kama hiyo, wisam na nishani kama hiyo anapewa nani? Anapewa nani? Naam? Alipewa nani ulama? Naam? Kwa sauti kubwa alipewa nani? Bilal al-Habashi. Sallu ala Abil Qasim Sayyidina Muhammad. Huo ndo Uislamu na huo ndo Mtume Muhammad. Anaambiwa Bilali, panda juu, waambie ulimwengu kwamba asri ishamalizika, ni asri ya nuru sana, ni asri ya nuru sasa. Wallahi zinanihudhurikia abiyati za shekhe letu na mlezi wetu As-Sayyid Al-Habib Ahmad Ahmad Badawi Jamalul Layl, mwenye baba hafidhahullah, mufti wa Kenya, aliposema sal Bilalan idh i'tala al-ka'bata al-gharraa yad'u mu'adhdhinan sal Bilala hal min ad-dini unsuriyun wa dhulmun la yakunu al-jawabu illa Bilala. Asema sal Bilala, muulize Bilal, idh i'tala al-ka'bata al-gharraa, wakati alipopanda Kaaba tukufu, yad'u muadhinan sal Bilala, akiwa analingania watu kwa adhana ambao kwamba falsafa yake ni hiyo tulioieleza. Sal Bilala, muulize Bilal, hal min ad-dini unsuriyun wa dhulmu, je, ni katika mambo ya dini au je kuna katika dini hii unsuri, ubaguzi wa rangi, wa dhulmu na nini na dhulm na dhulma? Asema la yakunu aljawabu illa Bilala, halitokuwa jawabu isipokuwa kwa nini? La, la, hapana, hapana. Allahu akbar. Taalamu wa lugha, mashallah, Allah yahfadhu. Kwa sababu katika mambo ambayo kwamba yanafanya amani kukoseka, katika vichochezi vya amani kukoseka pia ni masala ya ubaguzi wa rangi, ni masala ya ubaguzi. Yaani jamii fulani inapojihisi inafanya nini, inabaguliwa katika jamii ambayo kwamba iko ama katika utawala ambao kwamba uko, basi jamii kama hiyo huwa inatafuta vigenge vya pembeni namna ya kuvuruga utawala huu uonekane ni mtawala ambao kwamba wahovyo, ushaona, ili waje watu ambao kwamba labda wao wanadhani nao watapewa nini, watapewa haki yao. Kwa hivyo vigenge kama hivyo ndio vinakuwa ni sababu ya kufanya nini, ya kuvurugika amani.
Yani ubaguzi wa sampuli zote. Najua ubaguzi wa rangi uko na vipengele vingi. Kuna ubaguzi wa rangi hii, kuna ubaguzi wa kikanda, huyu ni mtu wa pwani, huyu ni watu wa wapi, watu wa bara. Shaona mara hawa wanasema maneno haya madudana tu, watu wa bara hawa. Umeona sasa maneno kama haya kishenzi tu bwana. Azakumullah, afwan. Kwa hivyo watu mambo kama sampuli kama hiyo ndio ambapo kwamba katika vichochezi ambavyo kwamba vinachangia amani kuvurugika, lakini Uislamu toka mwanzo ulifanya nini? Uliviondosha. Ni maneno ambayo kwamba ni ya nani? Ya George Bernard Shaw, kama ni ufunguzi tu wa madkhal ya muhadhara wangu ambao kwamba utaendana sambamba kabisa katika maudhui zake zote na anwani hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, suluhisho la amani. Muhadhara wangu utakuwa na vipengele viwili. Baada ya kipengele cha kwanza hichi ambacho kwamba ni utangulizi huu wanafalsafa wa kimagharibi namna gani walivyomsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Uislamu, namna gani walivyoueleza ulimwengu uwezo wa Uislamu wa kutengeneza mambo ya amani, kusuluhisha mambo ya amani toka mwanzo na katika mafundisho yake. Utangulizi wa kwanza, huu ni utangulizi. Kipengele cha kwanza cha muhadhara wangu ambacho kwamba taban hakitokuwa kirefu sana kama utangulizi, ambacho kwamba nitazungumzia umuhimu wa kujisomea, ahamiyatul qiraa, umuhimu wa kufanya nini? Kujisomea, umuhimu wa kusoma, yani kuwa na thakafa ya kufanya nini? Ya kusoma. Sizungumzii umuhimu wa elimu. Umuhimu wa elimu una majali yake. Tuzungumzie umuhimu wa kufanya nini? Wa kujisomea, yani kusoma tu bil itlaq, kuanzia Qur'ani, hadithi, mambo ya kiulimwengu, kusoma umuhimu wake, kujisomea. Nukta ya pili itakuwa ni ataqribu baina almadhahib alislamia, kuweka karibu baina ya madhehebu ya nini? Ya Uislamu. Ni nini maana yake? Ni upi umuhimu wake? Ni zipi faida zake katika masala ya amani na mambo mengine. Huo ndo ufupi wa maudhui yetu katika kikao chetu cha leo. Insha Allahu taala, msichoke, sababu ilmu na maarifa na kushauriana ndio chakula cha roho, ndio chakula cha nini? Cha akili. Tuko vizuri sana. Mwili hii inakuzwa kwa kula vyakula hivi, maandazi, chapati kama hii ambayo kwamba tumekunywa hapa na chai ya maziwa, hii inakuza mwili. Sasa na akili nayo huwa inafanya nini? Inahitaji kufanya nini? Kukuzwa. Maana kuna watu huwa wanakuwa pande fulani, alafu pande zingine hawajafanya nini? Hawajakuwa, hawana takamul, hakuna tawazun. Kuna watu wengine wanakuwa mili inakuwa mikubwa, lakini maskini ya Mungu hawajui kitu cha kukuza akili zao. Kwa hivyo ukakuta jicho kubwa lakini akili yake ndogo. Pamoja, mbona ili kubwa jinga? Mbona kubwa jinga? Yaani amefura mwili lakini akili zake bado nini? Bado ndogo. Kwa sababu maskini ya Mungu hajapata chakula cha kukuza akili yake na hajapata watu wa kumweleza ale nini. Kwa hivyo anazidi kukuza mwili lakini akili yake nini? Akili yake ndogo. Unaona utakuta huko mtaani, liangalie ili kubwa jinga hovyo. Unaona? Kwa hivyo tukipata mambo kama haya insha Allahu taala tutakuwa tuna takamul na kunakuwa kuna tawazun, kuna uwiano katika kukua kwa hisi na kukua kwa nini? Kwa kimaana. Kusoma, kujisomea. Kujisomea ni masala ambayo kwamba yanafungamana na mtu kama mtu peke yake, yani yeye kama yeye na nini? Na nafsi yako, na nafsi yake. Na ni kitu ambacho kwamba kinaweza kushibisha haja nyingi ambazo kwamba wanazihitaji watu mmoja mmoja na watu wa kimakundi, yani kimoja mmoja na kijamii. Thakafa hii ya kufanya nini? Ya kusoma. Na haya yanakuwa wazi, wenyewe wanasema bilmithal yatadhihu almaqal, kwa mifano ndio maneno yanakuwa nini? Yanakuwa wazi zaidi. Kuna mambo kadhaa ambayo kwamba machache tu ambayo kwamba nimeorodhesha hapa na ni mingi taban, ambayo kwamba kusoma kunampa faida hiyo ambayo kwamba tutaeleza hapa katika nukta hizi takriban 5 ambazo kwamba yani kusoma kuna kusaidia katika nukta kama hizi ngapi? 5, na nyingi taban. Nukta ya kwanza ambayo kwamba inadhihirisha umuhimu wa kujisomea ni kwamba wanasema annaha wasilatun Tarbutu fikra al-insani bil insan. Kujisomea ni kitu ambacho kwamba kinaweza kuunganisha fikra za binadamu huyu na binadamu mwingine. Yaani kujisomea kunaunganisha fikra zako wewe unaonisikiliza na fikra zangu. Wewe unaposoma mambo yangu mimi, taban iwe inahusiana kimadhehebu, iwe ni kidini, iwe ni masala ambayo kwamba yanahusiana kisiasa, lakini wewe ukisoma fikra zetu na mimi nikasoma fikra zenu, movement hii inafanya kwamba fikra zako wewe ama fikra zenu na fikra zetu zinafanya nini? Zinaungana. Najua kumbe bwana fulani, bwana Ahmad Dobani, bwana tunaungana katika kadhia hii na hii na tunatofautiana katika kadhia hii na hii. Na wewe Dobani nao unaelewa, kumbe Shafi bwana na watu wao na madhehebu yao tunaungana katika kadhia hii na hii na tunatofautiana katika kadhia hii na hii. Hapo tumefahamiana vizuri sana. Kwa hivyo wasema fayatali'u alfardu ala afkari al-akharin, mtu mmoja mmoja wanapata kujua fikra za watu wengine, mahma ikhtalafa zaman wal makan, vyovyote ambavyo kwamba itakuwa kuna utofauti wa kizama na kifanya nini na kimaeneo, lakini kusoma kunaweza kuunganisha, kunaweza kukakuunganisha wewe na mtu ambaye kwamba amepita karne 10 zilizopita. Amali hii ya kusoma ikakuunganisha. Sasa hivi mathalan ukitaka kumjua mathalan Imam Shafi alikuwa nani, au Abu Hanifa alikuwa nani, au Al-Imamu Al-Mufidi alikuwa nani, Sheikh Taifa Tusi alikuwa ni nani, Nuruddin As-Salimi alikuwa ni nani, fulani fulani alikuwa nani, unaweza ukamsoma, si ndio? Lakini je, zama zako wewe na yeye ni moja? Zama ni tofauti, lakini movement hii ya kusoma inafanya nini? Inakuunganisha yeye na wewe. Sasa hivi kuna watu wako mataifa ya mbali ambao kwamba kila mmoja hapa anafanya nini? Anawajua kwa movement ya kufanya nini? Ya kusoma. Mathalan katika majali ya ilmu, mathalan kuna ozoni, mathalan Mufti Omani Ahmad al-Khalili yuko Omani, wewe uko Tanzania, lakini inawezekana unamjua fikra zake nje ndani, tuko vizuri sana, na umeungana naye labda katika baadhi ya mawaqif, lakini sehemu zenu ni tofauti. Mathalan Irani kuna Murshidu Thawra Al-Imam al-Khamenei, unawezekana wewe na fikra zake zikawa zimefanya nini? Zimeungana na unamjua vilivyo. Ukienda labda Saudi Arabia kuna mufti wa Saudia hivyo hivyo, ukienda Yaman hivyo hivyo, na katika majali yote toba. Lakini mimi nazungumzia haya majali haya kwa sababu ndio nilipobobea. Kwa wapenzi wa mipira, na mimi si mpenzi wa mpira itlaqan. Inawezekana hapa kuna mtu anamjua vilivyo Messi ama Ronaldo, tuko vizuri sana, lakini kitu kilichomfanya akamjua nini? Ni movement ya kufanya nini? Ya kusoma. Kwa hivyo movement ya kusoma inakuunganisha wewe na watu wengine ambao kwamba wako mbali na kuna tofauti kubwa ya kimaeneo na ya kizama, lakini kusoma kuna kufanya mkaweza kuungana. Tuko vizuri sana. Kwa hivyo kusoma kunaweza kuunganisha mataifa fulani na mataifa mengine katika mathala ya turathi, na kukawafanya wakaweza kusaidiana, kubadilishana maarifa, kubadilishana ujuzi na nini na utaalamu. Tuko vizuri sana eh? Kwa hivyo hili ni katika masala ambayo kwamba yanadhihirisha wazi wazi kabisa umuhimu wa kufanya nini? Umuhimu wa kujisomea. Lakini nukta ya pili ni kwamba kujisomea wasema ni asasun li binai shakhsiyati al-insan, ni asasi, ni msingi wa kujenga shakhsia ya binadamu. Yaani wewe ukitaka kujijenga wewe kama wewe, lazima uwe unajua kufanya, lazima ufanye nini? Usome. Nukta hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba wewe hapa hapo kwamba unanisikiliza, kama hujasoma huwezi kuwa na mrengo maalum ambao kwamba unaufuata, ima uwe ni wasawa ama si wa nini wasawa. Wewe utakuwa una hang tu. Ushaona? Ukisikia kelele huku unaenda, ukisikia huku unaenda, ukisikia kule unafanya nini? Unaenda, kwa sababu hujafanya nini? Hujasoma ukaweza kuelewa mirengo iko vipi, kuna mirengo mingapi, kuna fikra ngapi, kuna mambo gani ambayo kwamba ukishasoma sasa utaona haya katika yote hapa mimi naona huu ndio mrengo wa nini? Wa sawa. Sasa hiyo ndio shakhsia yako sasa. Hiyo ndio nini?
Ndio shakhsia yako, huyo ndio wewe. Yaani ambaye kwamba tukija tukakupa kipaza sauti hapa utaweza kujieleza na mtu akaweza kuelewa kwamba Sheikh Kasonso ni hivi bwana, Sheikh Ali ni hivi bwana, fulani ni hivi bwana. Ni kitu gani ambacho kwamba kilichokujenga ni nini? Ni kusoma. Wallahi, katika kuweka wazi nukta hii yananihudhurikia hapa maneno ya Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam katika wasia wake Muhammad wa ali Muhammad, katika wasia wake ambao kwamba alimuhusia mwanafunzi wake Kumail ibn Ziyad, wasia maarufu taban, ambao kwamba upo katika Nahjul Balagha, ambao kwamba upo katika Aljamiu libayani lilmi wa fadlihi, yupo katika vitabu vingi shaona kitabu ile Ibn Abdul Barri na wanazuoni wengi wa Sunna wa Shia na wanazuoni wengine. Wasia huu utafanya nini? Utaupata. Wasia wa Imamu Ali kwa nani? Kwa Kumail ibn Ziyad. Alimwambia hivi: ya Kumail, ewe Kumail, annasu thalathatun, watu wako sampuli ngapi? Tatu. Mtu wa kwanza asema faalimun rabbaniyun, kuna mwanazuoni ambaye kwamba ni mlezi, yani ni mwanazuoni msomi, anawalea watu. Huyu ni wa kwanza. Wa pili asema wa mutaallimun ala sabili najati, na kuna mtu wa pili ambaye kwamba ni mutaallim, anajifundisha maskini ya Mungu, huyo yupo katika njia nini ya uokovu, kama sisi taban mazilna talabat alilm. Kisha akasema kuna mtu wangapi? Watatu, kwamba huo ndio mtu hovyo kabisa. Asema na kuna hamajun ra'aun. Angalia vilima vyenyewe, hamajun ra'aun. Kuna watu ambao kwamba ni hamaji, yani hamaji ni watu ambao kwamba ni mapite, ama kwa lugha ya kimjini mazunde. Ushaona? Raa, mazunde. Atba'u kulli na'iqin, wafuasi wa kila mpiga kelele, maskini ya Mungu. Yamiluna ma kulli rihin, wanapondoka na kila upepo. Upepo huu ukienda huku wanaenda huku, upepo huu ukienda huku wanaenda huku, upepo huu ukienda huku wanafanya yamiluna ma lam yastadhi'u binuri alilm, hawajajiangazia kwa nuru ya elimu, hawajapata mwangaza wa nuru ya nini? Wa nuru ya elimu. Na elimu utaipata pasi na kusoma? Ha? Utaipata elimu pasi na kusoma? Hapana, si ndio? Lam yastadhi'u binuri alilm wa lam yalja'u ila ruknin wathiqin, wala hawajakimbilia kwenye nguzo ambayo kwamba ni madhubuti, yani hawajaweza kuwa na nguzo madhubuti ya kuwahami ambayo kwamba ni nguzo ya nini? Nguzo ya elimu. Kwa hivyo wanabaki kwamba wana hang tu, hawana shakhsia maaluma. Tuona leo wako na huyu, kiona ametokea huyu anaongea. Maana sisi tuna kawaida kwamba yule mtu anaongea sana, akiongea na kaza mishipa. Shekhe, maneno ya kuambiana tu kawaida, lakini mtu anaongea kweli kweli kama amiri jeshi vile. Kama wale jamaa ambao kwamba huwa wanaongoza gwaride. Gwaride zile kwa mfano sijui rais anaapishwa sijui nini, gwaride zile kubwa kubwa. Kuna wale watu hata uelewa wanasema nini, unaona watu wameenda kushoto, wameenda kulia. Sasa kuna watu wakizungumza wanazungumza kama wale waendesha gwaride vile, huelewi kuna nini bwana, wewe una nini? Tuko visana mishipa yako imebustiwa ama kuna nini? Sasa kuna watu maskini ya Mungu akiona kama hivyo, ukikaa naye, fulani bwana, fulani simba bwana, chuma bwana, yule bwana mwanazuoni kweli kweli, ana elimu sijawahi kuona mfano wake. Hebu mwite, mwambie baba, hebu niambie kwanza elimu nini? Nipe definition ya elimu. Unajua bwana, si unajua, si umesema yule mtu mwanazuoni simba hujawahi kuona kama yeye. Haya, nipe definition ya elimu. Nini elimu? Ukipandishwa kizimbani bwana, wewe usipotoa definition ya elimu miaka 100 jela. Ehe, toa definition ya elimu. Toa majasho mpaka miguu iroe. Kwa hivyo watu wa sampuli kama hiyo ni watu ambao kwamba hawana thakafa ya kufanya nini? Ya kuwasomea ambao kwamba itawajenga. Hiyo nukta ya pili. Nukta ya tatu ni kwamba kusoma ni ala ambayo kwamba inamfanya mtu akawa na maarifa, akawa na thakafa ambayo kwamba inaweza kumwezesha kuongoza watu wake kwa mustawa wa family, kwa mustawa wa mtaa, kwa ngazi ya wilaya, kwa ngazi ya mkoa, mpaka kufikia ngazi ya kitaifa na nini Na kimataifa. Huwezi kufikia huko pasi na kufanya nini? Pasi na kusoma. Hata mathalan hao viongozi, sijui rais, sijui waziri, sijui nani, lazima ukitaka kugombea wadhifa fulani utaambia tuletee nini? Tuletee asiratu dhatia. Tuletee nini? Asiratu dhatia. Wanaita nini kizungu? Naam, CV. Lazima ulete nini? CV yako, asiratu dhatia. Umesoma wapi? Ulimuongoza nani? Yani tuletee yani asiratu dhatia, CV. Kitu kikubwa kinachoangaliwa ni vitu viwili na zaidi ya hapo. Kwanza maarifa yako, kitu cha kwanza, lakini ueleze mathalan yani ule utaalamu wako na uzoefu wako wa nini, wa kuongoza. Yani hii ya kukupa nuru katika utaalamu wa kuongoza na uzoefu huwezi kupata pasi na kuwa na mtu wa nini, pasi na kuwa na elimu. Yani uwe na CV nzuri katika uongozi, lakini maskini ya Mungu umeishia darasa la kwanza, nani atakupa nchi? Kuna mtu atakupa nchi? Labda ukatafute nchi ya manyani wanaweza kukupa, au kama kuna nchi wanaishi punda, azakumullah. Lakini nchi ambayo kwamba wanaishi binadamu hawezi kukubali. Sema jamaa yule bwana, huyu jamaa bwana mashallah ni mtaalamu kweli wa uongozi, lakini bwana ameishia darasa la pili bwana. Sasa tutampa vipi nchi huyu? Si atatuuza. Tuko visana. Kuna yule mchezaji mmoja wa hapa, kulikuwa kuna mizozo na klabu yake kipindi cha nyuma, alisainishwa mkataba ambao kwamba hajui maana yake. Namkumbuka? Namkumbuka? Mnakumbuka? Alisainisha mkataba kisha baada yake ikawa kuna ugomvi na klabu yake. So si baada ya kufuatiliwa yule mzozo nini, alisainisha mkataba ambao kwamba hafanyi nini? Haujui, maskini ya Mungu. Sasa wewe kama hujui kusoma, si utakuja kusainisha mkataba wa kuuza nchi? Tuko sana. Kwa hivyo elimu ndio ambayo kwamba inaweza yani kujisomea ndio ambayo kwamba kutakufikisha katika elimu. Elimu ndio ambayo kwamba itaweza kukupa wigo mpana wa kuongoza na uongozi mwema katika familia, ngazi ya mtaa, kitaifa na nini na kimataifa. Tuko vizuri sana jamaa? Haya. Nukta ya nne, kusoma ni kujisomea ni kitu ambacho kwamba kinamfanya mtu anakuwa anakujiamini. Kinamfanya mtu anafanya nini? Anajiamini, na kinamfanya mtu anakuwa na amani anapozungumza na watu wengine. Wallahi mtakuwa sawa na mimi nikiwaambia kama mimi mathalan ningekuwa sina thakafa ya kusoma, ningeweza kuchukua hata dakika 5 hapa mbeleni. Tuko sana. Kuna watu ukimpa maiki shekhe, hey, tamuonea huruma. Si hapa kumewashwa maisi, ataroa majasho mpaka kilemba chote kiroa. Wewe kuna nini? Mbona kuna hisia hapa? Mbona umeroa? Haya majasho yanatoka wapi? Kwa sababu hajiamini ataongea nini na hana thakafa ya kujisomea. Kwa hivyo kuna mnyima mtu kuwa na uhuru wa kujieleza na amani wakati anapozungumza na nini? Na watu wengine. Lakini mtu akiwa ana thakafa ya kujisomea anakuwa ni mtu wa kujiamini, kwa sababu anajijua yeye ni nani, anaweza kusema nini, sehemu gani, wakati gani na watu gani. Ingekuwa hapa nazungumza na wanasiasa, kuna uslubi ambao kwamba tungefanya nini? Tungetumia, si ndio? Kwa sababu katika fasaha pia katika ilmu ya balagha ni mtu kuchunga nini muktadha alhal katika fasaha, kwamba wewe unazungumza msibani uzungumze maneno yanayohusiana na nini? Na msiba. Ushaona? Sio wewe unazungumza msibani mara ukisimama tu, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Sawa baba, ni hadithi ya Mtume, lakini hapa ndipo tuko sana. Lakini pia umekaribishwa maskini ya Mungu kwenye hafla ya harusi, bwana harusi kashapambwa hapo, bi harusi kule kashapakwa ngwadu, amsubiri mume wake. Mara ukisimama, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Sawa, ni aya ya Mungu tuko sana, lakini hapa ndipo tuko sana. Kwa hivyo kusoma kunamfanya mtu anakuwa na amani, lakini kunamfanya mtu anaweza kutambua aongee nini, sehemu gani na watu gani. Tuko sana eh?
Katika faida muhimu za kujisomea. Lakini katika faida pia za kujisomea, wanasema faida ya tano hii, kujisomea kunapunguza pia pressure. Kujisomea kunapunguza stress. Na hili ni suala ambalo kwamba limefanyiwa research na wataalamu wengi sana. Ukifungua kwenye mitandao pia mtafanya nini? Mtaona. Wanasema mtu kuwa na kawaida, hii ni dirasa imefanywa na wataalamu wengi, ilikusanya zaidi ya wataalamu 240, wakapata natija kwamba mtu kuwa na thakafa ya kujisomea kwa kila siku kwa dakika 6 tu ni kitu ambacho kwamba kinaweza kumfanya akawa na tawazun na akawa hana stress katika kichwa chake na akawa yuko safi kwa 65%. Kufanya nini? Kujisomea. Kwa sababu haya masala ya stress ambayo kwamba inaleta matatizo mengi, si inafikia sijui mishipa ya kichwa inafanya nini? Inasinyaa, si inaleta nini, inaleta nini, wewe wenyewe wanajua, si ndio? Haya yanatokana na nini? Yanatokana na kuwa mtu, unajua maisha haya yana changamoto nyingi. Katika kila hali, ukiwa unacho utakuwa na changamoto, ukiwa huna, ukiwa kiongozi, ukiwa ni kiongozwa, yani katika hali utakayokuwa nayo kunakuwa kuna nini? Kuna changamoto. Kuna nyakati ambazo kwamba binadamu unapitia ni nyakati ngumu sana. Nyakati kama hizo zinahitaji kuwa na kitu ambacho kwamba kinapunguza zile stress zako, zinapunguza ule wahaka wako, ili uweze kufanya nini? Urudi katika tawazun, usiweze kuingia katika magonjwa stress, magonjwa ya wasiwasi na mfano wake. Na ni magonjwa hatari sana, wewe sikia hivyo hivyo tu. Sasa ukiwa na kitu ambacho kwamba kinaweza kukurudisha katika tawazun, utabaki katika usalama na utakuwa hutoingia katika matatizo ya maradhi ya ubongo na vichwa na mfano wake, ambao kwamba katika vitu hivyo muhimu ni kusoma, kujisomea. Kwa sababu ukisoma yani unakuwa unazungumza na ulimwengu mwingine kabisa. Unajua kuna vitabu mahsusi tu ukivisoma ambavyo kwamba vinakupa hope, yani vinakupa matarajio, vinakupa amal, vinakupa nini. Shona vitabu vingi tu, iwe vya Kizungu, vya Kiarabu kama ile La Tahzani si nini na nini, na kuna vitabu vyenye mrengo kama huu, yani ambavyo kwamba ukivisoma hata ukiwa na shida gani, ukiwa katika matatizo gani, yani unaona inakutia energy fulani hivi, unajikuta una nguvu. Tuko sawa, unaweza unajikuta unaweza kuibeba hii Haidari Plaza yote ukaiweka hapa, lakini kumbe huwezi. Kwa hivyo hali kama hiyo inakurudisha na kuwa katika nini? Katika tawazun. Yani kusoma kufanye kuwe ni uraibu. Unajua hata watu mara nyingine ambao kwamba wanaingia katika matatizo ya madawa ya kulevya, katika matatizo ya mabangi na madagani, mara nyingine huwa tatizo inatoka kwenye mastresi haya. Sasa anafikiria katika hali, sasa anafikiria kitu gani ambacho kwamba kitafanya nini, kitamuondoshea hii hali. Anaona sehemu labda nkuvuta bangi, labda nkunywa pombe. Akienda huko anajikuta amejiingiza kwenye shimo. Anahama anaenda kwenye uraibu mwingine, anajikuta ameingia kwenye shimo zaidi. Anahama kwenye uraibu mwingine, anajikuta ameingia katika shimo zaidi. Ndio mwisho anatahayari sasa. Shona anasubiri kufa tu. Lakini ukiwa na uraibu wa kusoma, ukijisikia hali fulani tu, unajua sasa hivi nichukue kitabu fulani. Na niwape njia tu ambayo kwamba inaweza kukufanya kusoma kukawa ni uraibu na kukawa ni kitu katika maisha yako ambacho kwamba ukikikosa hicho unajikuta bado hujakamilika. Unajua kuna vitu kila mmoja hapa anavyo, vitu hivyo asipovifanya kwa siku, yaani anajiona hiyo siku haijafanya nini? Haijakamilika. Tulivyokuwa madrasa, kuna jamaa, kuna sehemu pale nje ya madrasa kwa kuna sehemu ya kuketi. Basi kuna watu wao kwa siku muda ule wa mapumziko baada ya asiri, wasipoenda kuketi pale, anakuambia siku yangu bwana naona bado haijafanya nini, haijakamilika. Unaweza kuona mtu anatoka haraka, nini? Naenda kukamilisha siku bwana. Aende tu akaketi pale hata dakika 10, 15, alafu anafanya nini? Anarudi. Sasa kusoma kufanya ni kitu ambacho kwamba haikamiliki siku yako isipokuwa kwa kitu hicho. Utafikia vipi katika hali hiyo? Nikupeni mbinu. Utafikia katika hali hiyo kwa kuanza kusoma kwanza vitu ambavyo kwamba unavipenda. Yaani kwa mfano wewe hapo, mathalan wewe labda katika masomo mathalan ya dini unapenda somo gani? Unapenda fiqh, unapenda hadithi, unapenda aqida, unasoma nini, unapenda nini? Anza kusoma vile vitu ambavyo kwamba unafanya nini? Unavipenda. Alafu anza kusoma vile vi sandwich zile ndogo ndogo. Tuko sana?
Soma hii, soma hii, soma hii, soma hii, kidogo kidogo, yani usijilazimisha, kidogo kidogo tu utaona ile hali yenyewe inakufanya nini? Inakuvuta. Yani kama mtu wa uraibu anaanza wale watu wanabugia ugogoro kidogo kidogo, mwisho anaongeza mpaka anakuwa konki sasa. Kwa hivyo hata kusoma kinakuwa hivyo hivyo, kidogo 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 unakuwa konki sasa kusoma. Unaweza ukachukua kitabu ina mujaladi 20 ukaiweka hapo, kwa kila siku unasoma peji 3, peji 4, mwisho unalimaliza. Sasa mtu ajiulize, wewe umefikia vipi katika hali hiyo? Unaanza katika hali hii kidogo kidogo unajijenga mpaka unafikia kwenye nini? Kwenye uraibu sasa kusoma. Ukishafikia katika hali hiyo uraibu sasa, ndio utakuwa mushkila wowote huu ukikupata, utaona moja kwa moja unakimbilia kufanya nini? Unakimbilia kusoma, unaenda ujifungie chumbani kwako mwenyewe, unatulia, unasoma. Ukimaliza hapo unajikuta ni mtu ambaye kwamba ni mpya kabisa, si ambaye kwamba uliofanya nini? Ulokuwa. Wallahi ya kunenwa ni mingi katika mihwari hii, lakini wakati pia tunaenda nao na mengine ya kufanywa ni mingi. Nadhani katika nukta hii ya kwanza tutosheke na haya ili tuweze kuingia katika nukta ya nini? Nukta ya pili. Sallu ala Abil Qasim Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Nukta ya pili ambayo kwamba ndio nukta ya mwisho, ambayo kwamba ndio nzito nzito, ambayo kwamba itakuwa ina majumuisho ya mwanzo, ya pili na hii ya tatu, ni nukta ya at-taqribu baina al-madhahib, kuweka karibu baina ya nini? Madhehebu za Kiislamu. Nadhani kulingana na tafiti zinavyoonyesha madhehebu hai ambayo kwamba makubwa sasa hivi ni takriban, ambao kwamba yana wafuasi taban wengi, ni takriban madhehebu 7. Kuna madhehebu za Kisuni 4 ambazo kwamba ni madhhab ya Imamu Abu Hanifa, madhhab ya Imamu Malik, madhhab ya Imamu Shafi, madhhab ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Na ala fikra madhhab za Kisuni sio hizo tu, lakini nazungumza madhehebu hai zenye nini? Zenye wafuasi wengi, wa ila ziko nyingi. Haya, hizo ndo madhehebu hai kubwa za Kisuni. Alafu kuna madhhab za Shia ambao kwamba kuna Shia Imamia, Jafaria, alafu kuna Shia Zaidia, alafu kuna madhhab ya Ibadhia. Tuko vizuri sana. Hizi ndo madhhab kubwa ambazo kwamba zenye majority ya watu sasa hivi ulimwenguni. Angaa kuna madhhabu dhahiria pia wengine wanaingiza katika mihwari kama hii, ambao kwamba madhhab ya Alimamu Daudi Dhahiri, kina Alimamu Ibn Hazm al-Andalusi, ambao kwamba taban manhaji yao kiujumla na masadri zao ni zile zile masadri za nini? Za Ahlus-Sunnah wal Jamaa, isipokuwa tunatofautiana katika qiraa tu, katika ufahamu wa nusus. Kwa hivyo kuna madhhabu dhahiria ambao kwamba wengine wanaingiza katika madhehebu za nini? Za Kisuni. Lakini madhhabu ambazo kwamba zenye majority ya watu wengi duniani madhehebu ngapi? Madhehebu ngapi? 7. Madhehebu 4 za nini? Zetu sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Alafu kuna madhehebu 2 za Mashia ambayo kwamba ni Imamia na nini? Zaidia. Alafu kuna madhehebu ya nini? Ya Ibadhi, ambayo kwamba wingi watu wa Omani ni maibadhi, na watu wa maeneo kama ya kule Pemba, Unguja, wingi ni maibadhi, kwa sababu asli taban kule ni maibadhi, kwa sababu masultani ambao kwamba walikuwa wakiongoza Unguja nini? Ni maibadhi. Kwa hivyo tukizungumza at-taqrib baina al-madhahib, kuweka karibu baina madhehebu za Kiislamu, tunakusudia madhehebu hizi ambazo kwamba tumefanya nini? Tumezieleza. Sasa tuingie katika nukta ya kwanza ambayo kwamba ni taarif, definition ya at-taqribu baina al-madhahib. Nini maana ya at-taqribu baina al-madhahib? Wallahi ukisoma definition za ulamai muasirina, kwa sababu huu ni musalahi ambao kwamba zamani haukuwako. Zamani haukuwako. Ni musalahi ambao kwamba umekuja katika zama hizi za nini? Za karibuni. Kwa hivyo hata utaona katika marejeo yote ya watafiti wote ambao kwamba wanazungumzia takriban madhhabi Islamia, utaona rejea zao sana sana ni za ulamai muasirina, sio za ulama wale nini wa kitambo. Sasa tumerejea katika taarifati nyingi za ulamai ambao kwamba ni muasirina, lakini tunapata ugumu sana wa kuweza kupata definition ambayo kwamba Ni jami'un, yani taarifa ambayo kwamba ni jami'un mani'un ya kadhia kama hii, kwa sababu ukisoma katika ilmu al-mantiq taarifu lazima iwe nini? Jami', lazima iwe nini? Ni mani'. Sio ukaingiza ahkami katika taarifi, usije ukaingiza kadha kadha. Haya yote ni masala ya kiufundi ambayo kwamba yatakana kuzingatiwa katika definition. Maana sasa hivi katika mambo ambayo kwamba pia mara nyingine yanawafanya watu kuto kuelewana ni hizi mustalahat, taarifati kukosewa. Ni hizi taarifati fani, unaweza kuona ni kitu kidogo tu, lakini kinaweza kuzua mzozo kweli kweli, kukosewa katika nini? Katika taarifi, definition. Mathalan sasa hivi unaweza kumuuliza mtu nini maulidi? Tukwambia maulidi ni bid'a. Mwingine akauliza akamwambia maulidi labda ni sunna. Mwingine akamwambia maulidi ni mubaha au maulidi ni hivi ni hivi. Wote mmekosea. Wanasema ni sunna amekosea, waliosema ni bid'a amekosea, waliosema mubaha amefanya nini? Amekosea. Hii ni hukumu umeitoa wewe. Tunataka nini? Taarifu, unataka utupe definition nini? Al-Imam Al-Akhdari mwenye kitabu cha Sulamul Munawraq fi ilmi al-mantiq katika asasiyat anasema wa indahum min jumlati al-mardudi an tudkhala al-ahkamu fi al-hududi. Asema katika mambo ya aibu kwa wanazuoni wa mantiq logic, an tudkhala al-ahkamu fi al-hududi, ni hukumu kuingiza katika nini? Katika definition. Toa definition kisha baada ya hapo utoe hukumu. Liza maulidi nini bwana? Maulidi ni kikao ambacho kwamba watu wanakaa, wanasoma Qur'ani, wanamswalia Mtume, wanafanya nini? Wanapeana mawaidha au kama kuna sadaka inatolewa, kisha kuna somo dua, watu wanatawanyika. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio definition ya maulidi. Sasa hii kulingana na hii taarifi sasa, alafu sasa tupe hukumu sasa. Maana hukumu huwezi kupata hukumu ya sawa kama hujatoa definition ya nini? Ya sawa. Tupe hukumu, alafu hiyo hukumu sasa tuitabikishe katika hizi afradi, katika hivi vifungu vya nini? Vya definition. Ukituambia bwana maulidi mathalan ni bid'a au ni haram, tutarudi huku kwenye nini? Kwenye definition yako. Umetuambia maulidi ni watu kukaa wakakusanyikana. Je, watu kukusanyikana kuwa pamoja, dini inazungumziaje? Dini inafanya nini? Unakuta kwamba kuna aya zinakusimamia kama wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, unganeni. Unapata kuna aya inakwambia inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, hakika umma wenu huu ni umma mmoja na mimi ndio Mola wenu peke yake, niabuduni mimi tu. Anbiya 92. Tapata kuna aya nyingine Mu'minuna 52 nakwambia inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Lakini utapata maamrisho pia yanaamrisha watu kukusanyikana, mafunzo tu yale ya Uislamu katika zile arkani. Utakuta katika mafunzo ya Uislamu mathalan ni watu kuswali salatul jumaa. Kuna salatul jumaa ya furada, mmoja kila mmoja kivyake vyake, inapatikana salatul jumaa. Naam, ni mkusanyiko wa lazima katika dini. Lakini kuna mikusanyiko iliyokokotezwa zaidi katika dini ambapo kwamba ni hatari kuiacha, kama mkusanyiko wa nini? Wa salatul jamaa, ambapo kwamba ni mkusanyiko, mkutano wa kila siku. Tunakutana mara ngapi? Mara tano. Alafu kuna mkutano wa kila wiki Juma, alafu kuna mkutano wa mwaka. Shaona nusu ya mwaka, mwaka ikifika hii kuna mikutano mikubwa miwili, Eidul Adha na nini? Na Eidul Fitr. Lakini pia hata ikitokea matatizo yoyote tunaambiwa tufanye nini? Tukusanyikane. Kitokea tatizo la mwezi kupatwa, tunaambiwa tufanye nini? Tukusanyikane, tufanye nini? Tuswali. Jua ikipatwa tunaambiwa tufanye nini? Kwa hivyo utakuta katika mafundisho yetu tunaambiwa tukusanyikane. Kwa hiyo kukusanyika ndio haramu. Tunakuja kusoma Qur'ani ndio haramu, kumswalia mtume ndio haramu, mauidha ndio haramu, dua ndio haramu. Fabuhita alladhi kafar. Tunaona mambo ya kutolea macho tu hivi. Kama paka amekuja na kuona kula samaki alafu kamnyima, atakapokuangalia mwenyewe utaona haya. Hawezi manake kusema. Lakini hii suluhu imepatikana kwenye nini? Kwenye taarifu. Kwa hiyo kuna muhimu sana kudhibiti nini? Taarifu. Kwa haraka haraka tu tutaangazia baadhi ya taarifati ambazo kwamba wamezieleza ulama. Ad-Doktor Yusuf Al-Qaradawi alisema laisa al-maqsudu min fikrati at-taqyibi raf'u al-khilafi. Maksudio ya kukurubisha madhehebu za Kiislamu si kama baadhi ya watu wanavyodhania kwamba ni kuondosha ikhtilafu, yani kwamba kuwa hakuna ikhtilafu yoyote katika madhehebu za nini, Za Kiislamu. Wasema sio makusudio hayo. Alkhilafu la budda minhu, ikhtilafu hakuna nini? Hakuna budi, kwa sababu ndio maumbile ya nini? Ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa tumetofautiana kiakili, tumetofautiana rangi, tumetofautiana kimo, huyu mrefu, huyu mfupi, huyu kadha. Sasa je, madhehebu itakuwa hakuna ikhtilafu? Itawezekana? Hakuna uwezekano wa kuondosha ikhtilafu katika asri kama hizi ambayo kwamba maasumi salawatullahi wasalamu hayupo. Mtu anaweza kuondosha ikhtilafu ni huyu nani? Ni maasumi peke yake. Tuko vizuri sana eh? Lakini mimi na wewe hatuwezi kufanya nini? Kuziondosha. Hilo ni la kwanza ambalo kwamba aliangazia Dr. Yusuf Al-Qaradawi, lakini ni akijaribu tu kuweza kuweka wazi hii mafuhumi. Kisha tukija kwa Al-Allama Ayatullahi Muhammad Ali Taskhiri. Muhammad Ali Taskhiri pia maelezo yake hayakuwa mbali sana na Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Alisema fikratu taqribi baina almadhahibi la ta'ni abadan ilghaaha. Ayatullah Taskhiri alisema fikra ya kuweka karibu baina ya madhehebu za Kiislamu haimaanishi kwamba tuondoshe madhehebu zote ikiwa hakuna nini, hakuna usuni, hakuna ushia, hakuna uibadhi, hakuna uni. Asema Taskhiri sio makusudio hayo, bal yabhathu aljamiu anil misahati almushtaraka, bali watu wote waelekeze nguvu zao katika kusoma na katika kutafuta zile nafasi ambazo kwamba kuna ushirikiano baina yetu, wa tausiiha, na kuzikunjua, abara tafahumi, kwanza kufahamiana. Wewe mshia unaitakidi nini? Wewe msuni unaitakidi nini? Wewe muibadhi unafanya nini? Unaitakidi nini? Ah, mimi ni hivi, huyu ni hivi. Alafu tunarudi sasa, ni nukta gani ambazo kwamba zinafanya nini? Zinatukusanya. Hii ndo aloeleza Ayatullahi Taskhiri. Lakini tunakuja kwa mwanazuoni wa tatu ambaye kwamba naye pia maelezo yake hayakuwa mbali na hayo, ambaye kwamba hayakuwa mbali na Qaradawi na Taskhiri, ni Al-Allama Ahmad bin Hamad Al-Khalili, mufti wa Oman, ambaye kwamba pia ni katika waumini wakubwa wa takribu baina al-madhahib al-islamia. Kama watu ambao kwamba wanafuatilia matukio ya Waislamu, nadhani mtakuwa pamoja na mimi mkifuatilia ukurasa wa mufti wa Oman Ahmad Al-Khalili toka vita hivi vya Oktoba vilivyoanza, Oktoba 7, si ndio? Vilivyoanza, angalia posti zake ambazo kwamba zinaenda sambamba na haya matukio ya nini yanayohusu Uislamu, matukio ya Gaza, matukio ya kuuawa viongozi kada hawa ambao kwamba yatakuja kuzungumzwa taban. Utaona kila nukta Qaradawi Qaradawi, Ahmad al-Khalili anafanya nini? Anatoa comment yake, namna gani anavyosifu mukawama, namna gani anavyosifu, anavyoumia kwa maasi ambayo kwamba yanafanyika kwa nini? Kwa Waislamu. Ahmad al-Khalili hafidhahullah ni katika waumini wakubwa ambao kwamba wanaamini kwamba madhehebu za Kiislamu zinaweza kuwa nini? Zinaweza kuwa karibu. Yeye amesema yajibu alaina an nufakkira fi ma yajma'u baina hadhihi al-umma, yatakikana fikra zetu muda wote tufikirie masala ambayo kwamba yanayokusanya huu umma. Tusiwe sisi juhudi zetu za kusoma na za kitablighi ni kutafuta ile mambo ambayo kwamba yanatutofautisha tu kama watu fulani, yani kuleta farka tu farka tu farka. Angalia mambo gani yanayotukusanya. Kisha akasema fanahnu nara qawasima mushtaraka, kwa sababu sisi tunaona kuna mambo ambayo kwamba kuna ushirikiano baina yake baina ya madhehebu, tajmau ma baina hadhihi lummati jamia, ambayo kwamba qawasim hizo zinakusanya umma wote. Asema minha wahdatul masdar, miongoni mwa hizo qawasim ni umoja wa marejeo. Umoja wa nini? Wa marejeo. Maana yake nini? Asema fa inna hadhihi al-ummata jami'an tu'minu bikitabillah, hakika huu umma wote unaamini kitabu cha nini? Cha Mwenyezi Mungu. Jamani, kuna madhehebu ya Kiislamu ambayo kwamba ina marejeo ambayo kwamba isiyokuwa Qur'ani. Ha? Iko madhehebu hiyo? Madhehebu ya Kiislamu mu'tabara ambayo kwamba ina marejeo zaidi ya Qur'ani? Hakuna. Kwa hivyo Khalili anatuambia wahdatul masdar tajma'una, umoja wa marejeo huu unatukusanya.
Asema umma wote huu unaamini ya kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu huwa almasdaru alawwalu lifikariha wa lifiqhiha wa limanhajiha fi hayatiha. Madhehebu zote tunaamini kwamba marejeo yetu pekee ya kwanza katika ambapo kwamba yanatuongoza fikra zetu, fiqhi yetu, mwongozo wetu wa maisha nini? Ni Qur'an. Hili la kwanza. Kwa hivyo lazima tuangalie kitu kama hiki. Watuminu aidan bisunnati rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam athabitati sahiha. Madhehebu yote yanaamini sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyothubutu ambayo kwamba ni sahihi. Kuna madhehebu ambayo kwamba isiyokubali sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kuna madhehebu hiyo? Hakuna madhehebu hiyo, kwa sababu ukirejea kwenye Qur'ani pia inakurejesha kwenye nini? Kwenye sunna. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Anayokufundisheni Mtume chukueni, anayokukatazeni nayo komekeni nayo, msiyafanye. Sasa Mtume alikuwa akitoa mafundisho katika nini? Mafundisho yake alikuwa akiwaeleza masahaba wako. Sasa hivi tunaita nini? Sunna. Yaani usije mtu akakudanganya kwamba madhehebu fulani bwana hazikubali sunna. Sisi ndio watu wa sunna. Sisi ndio wenye kibali wa sunna cha sunna. Sisi ndio wenye rejista ya wanasunna, na rejista ya wanasunna ishajaa. Nyinyi madhehebu wengine tafuteni nafasi ya kwenda. Tuko sana, hatuwaingizi katika listi ya wanasunna. Tuko sana, au bado hamjakidhi vigezo vya kuingizwa kwenye rejista ya nini? Ya wanasunna. Nani aliokupa rejista hiyo? Nani aliokupa nafasi ya kugawa vibali vya wanasunna kwamba hawa ni wanasunna na hawa ni wanabidaa? Nani aliokupa kibali hicho? Utaweza vipi kufunga mlango ambao kwamba hukuufungua wewe? Tuko vizuri sana. Utaweza vipi kufunga mlango ambao kwamba hukuufungua wewe? Sunna hukuifungua wewe. Nani aliokupa kibali cha kufanya nini? Cha kuifunga. Isipokuwa tofauti inakuwa vipi? Tofauti inakuja katika njia za kuikubali ile sunna. Hapo sasa, katika njia za kufanya nini? Za kuikubali sunna. Ndio utakuta kwenye madhehebu yetu sisi ya Kisuni kuna musalahul hadithi, tuna manhaji yetu sisi ya kukubali hadithi. Ukija kwa Shia wana manhaji yao ya kufanya nini? Ya kukubali hadithi. Ukija kwa Ibadhi wana manhaji yao ya kufanya nini? Ya kukubali hadithi. Hiyo ndio ikhtilafu iko hapa. Kwa hivyo unakuta manhaji hii kulingana na miongozo yake inazingatia hii ni hadithi, lakini manhaji nyingine kwa mwongozo wake inasema hii sio nini? Hii sio hadithi. Manhaji nyingine inasema hii ni hadithi. Ni kulingana na miongozo ambayo kwamba iliyoko. Sasa ukija kusema mwongozo wangu mimi wa kukubali hadithi ndio sawa peke yake, miongozo mingine yote ni wrong, na wewe tutakuuliza nani ambao kwamba aloupitisha mwongozo wako akaucancel na akaukataa mwongozo mwingine, kama utakuwa na jawabu la kutupa. Kwa hivyo ukisema kwamba watu fulani wanakataa sunna kwa sababu kuna hadithi fulani fulani hawazingatii kwamba ni hadithi, wanaziona ni maudhui, ni ngano, na wewe tutakwambia huku pia kwetu kuna hadithi kadha na kadha wanasema ni ngano, sisi tunazikubali. Kwa hiyo unaona kataa sunna. Tuko sana. Kwa hivyo tukija kutupiana tuhuma, kila mmoja atakutwa na tuhuma hiyo. Huyu atakutwa anakataa sunna mshia, msuni naye atakutwa anakataa sunna, muibadhi naye atakutwa anafanya nini? Mara mwisho tunajikuta kumbe wote ni watuhumiwa bwana. Tuko unafikiri kwamba fulani ndo watuhumiwa, kumbe nawe pia ni mtuhumiwa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba kinachotakana kufanya ni watu wenye akili katika madhehebu zote wajaribu kukaa na kuambia watu wao kwamba hizi manhaji za kubali hadithi ni ijtihadi, na alijtihadu la yunqadhu bilijtihadi kama ilivyo katika usulul fiqh, kwamba ijtihadi haiwezi kuvunjwa na nini? Na ijtihadi nyingine. Mujtahiduna wote wanakuwa nini? Ni majurun. Tena angalia, wallahi kuna nukta imeingia muhimu sana. Ukisoma katika kitabu Usulul Fiqh cha Al-Khallaf Al-Azhari anasema kwamba ijmai haiwezi kuunganikana, lazima firaqi zote za Kiislamu ziungane, sunnatan wa shi'atan. Wallahi kitabu hicho kirejeni, kitabu Usulul Fiqh cha Al-Allama Abdul Wahhab Al-Khallafi, ambapo kwamba alikuwa ni katika ulama wakubwa wa Al-Azhar Sharif, katika mlango ijma, kwamba ijmai haiwezi kuunganikana, lazima madhehebu zote zikubaliane sunnatan wa shia. Ikiwa umekubaliana nyinyi madhehebu za kisunna si ibadhi na nini kitu fulani, shia moja hajakubali, hiyo ijmai haiwezi kufanya nini? Haiwezi kufanya nini? Haiwezi kukubalikana. Tuko vizuri sana eh? Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho kwamba hizi taarifati zinatuambia kwamba Inatakikana tukiangalie sana, yani tuangalie mambo ambayo kama yanafanya nini, yanatuunganisha. Kitabu chetu ni kimoja, sunna ni moja, mtume ni mmoja, kibla chetu nini ni kimoja, mafundisho yote ni mamoja. Huku kuna swala tano, kule kuna swala tano, huku kuna zaka, kule kuna zaka, huku kuna hija, huku kuna nini, kuna hija. Inakuwa tofauti ni katika zile juziyati saghira, zile furuu, ndio ikhtilafu inakuwa iko hapa. Hawa na mafundisho yao kulingana na uelewa wao katika sunna au katika Qur'ani, na hawa na mafundisho. Ikiwa mfano sisi madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, kuna baadhi ya mambo, mathalan madhehebu yetu sisi ya Imam Shafi tunasema mbwa ni najisi. Mbwa nini? Najisi. Tena najisi nzito, ikikugusa wewe hiyo sehemu ioshwe mara saba, moja katika hizo mara saba ioshwe na nini? Na mchanga. Alafu tukija kwa madhehebu ya Imam Maliki anasema mbwa ni kama mbuzi tu. Zote ni katika madhehebu kubwa hizi nne, si madhehebu ya Maliki. Ya anasema mbwa ni kama nini? Kama mbuzi tu. Sasa unakuja vipi kushangaa kwamba kuna madhehebu ya kifiqhi fulani ambayo kwamba inasema pweza haifai kuliwa? Wewe unaona kwamba hii ama kambara haifai kuliwa. Unaona kwamba hii ina hajmu kubwa zaidi ya hii. Hivi kambare ana uhusiano ama pweza ana uhusiano katika ibada yote? Eh? Kuna uhusiano wa kambare na pweza katika ibada yote jamaa? Eh? Upo? Haupo, si ndio? Lakini masala ya tahara, najisi na isiyokuwa najisi, ina uhusiano katika ibada, haina uhusiano? Kwa sababu mimi Mshafi nasema mtu akiguswa, akirambwa na mbwa au nguo yake ikirambwa na mbwa alafu hajaiosha kwa mfumo huu, ukija kuswalisha nasema swala yako batil. Tuko vizuri. Sasa kwa nini haya hatuyaoni? Alafu unakuja mtu amekaza fuvu kufanya nini? Ah, fulani anasema bwana pweza haifai kuliwa. Wanasema kambare haifai kuliwa. Mbona hili wewe hulioni? Kwa hivyo ikhtilafu inakuwa ni kwenye juziyat. Ha, mbona madhehebu fulani hawafungi swala? Maskini Mungu hata hajui kufunga swala ni nini. Unajua kufunga swala ni kuweka mikono hapa. Kumbe katika madhehebu sisi yetu sisi Kishafi kwamba kuweka mikono hivi ni nini? Ni haia, ni pambo. Yaani ukifanya hupati thawabu na ukiachia hufanyi nini? Kwa sababu katika sunna sisi za swala tunasema kuna sunna ambazo kama zinaitwa abad na kuna sunna zinaitwa nini? Hayat. Sasa kuweka mikono ni katika nini? Hayat. Yaani ukiweka hivi hupati thawabu na ukiachilia hupati madhambi. Yaani kufanya na kutokufanya nini? Ni sawa, ndio maana ya haya. Lakini ukija kwenye madhhabi ya al-Imam Malik anasema la, katika swala ni sadli, inabidi uachilie mikono usifanye hivi. Tuko vizuri sana eh? Ukija kwenye madhhabu ya Kibadhi anasema la, usifanye hivi, fanya sadli. Sasa mbona hili hulioni kwa mwalimu wa shekhe wako madhhab, unaliona kwenye madhhabu nini nyingine? Hapo hapo unakuta nukta hii pia inaturudisha kule kule kwenye ahamiyatul qiraa. Ukisoma sasa ndio utaweza kuelewa hizi masala ya alfiqhu almuqaran, kwamba kuna nukta kama hizi. Kwa hivyo tukiende katika mrengo kama huu, hizi khilafati zitaondoka. Khilafati ambazo kwamba ukiangalia huwa mara nyingi ndio sosi ya kukosekana amani na kupatikana vurugu. Hizi khilafati baina ya sunna, Shia na Ibadhi zikitosomwa kwa mfumo huu tulioeleza, ambao kwamba ulama walioeleza, ndio huwa zinasababisha nini? Zinasababisha fujo. Kwa tunakuja tunarudi kwenye umuhimu wa kusoma, tunakuja kwenye takribul madhahib alislamia, tunapata natija hii hapa. Mtume suluhisho la nini? Si tuko vizuri sana? Tukimalizia malizia jamaa, mtanivumilia, maudhui ni ndefu, lakini nitamalizia hapa ili insha Allah taala tukiwa hai mwakani tutakuwa na kiporo cha kumalizia maudhui hii. Sheikh Sonso utaniwekea kabisa maudhui yangu hii inkana min al-umri baqiya, ikiwa tutakuwa Mwenyezi Mungu atatukirimu kwa nini? Kwa uhai. Ama sivyo jamaa? Inshallah. Ama da hii inachosha? Eh? Inachosha ama unataka tupate ziada zaidi? Tuendelee inshallah. Mmoja katika wanazuoni alisema, wa nahnu la nutalibu al-ibada fawqa shahadatayhi mu'tiqada faman ata biljumlatayn qulna ikhwanuna wa bilhuquqi qumna illa idha ma naqadhu almaqala wa'taqadu fi dinihim dalala qumna nubayyinu as-sawaba lahum wa nahsibanna dhalika min haqqihim wa nahnu haythu amara alqur'anu la haythu ma qala lana fulanu falawwaluna istakhraju ma istakhraju min ad-dalili wa alayhi awwalu fahum rijalun wa siwahum rajulun wal haqqu mimman za hatman yuqbalu.
Tasherehesha abiati hizi alafu nitakomea hapo. Nitakuwa nimekomea kwenye taarifi tu ya at-taqrib baina al-madhahib al-islamia, sijaingia popote, na hapa ndo nitakapoishia. Mara nyingine tutamalizia. Tuko vizuri sana eh? Anasema huyu mwanazuoni katika haya mashairi ambayo kwamba ni matamu sana, ambayo kwamba mara moja yalisoma katika mkutano mmoja ambao kwamba ulimkusanya Al-Amir Ghalib bin Talal fi maadhkur, mmoja katika watawala katika wafalme wa Jordan, al-Mamlakatul Urduniyatul Hashimia. Zilisomwa hizi abiati katika mutamari mmoja, kamuona anamwambia yule mwandishi wake ambao kwamba alikuwa yuko naye, akamwambia zidhibiti hizo abiati, lakini yule shekha akawa anasoma haraka haraka. Basi shekhe mmoja akamuona yule mfalme anamwambia yule jamaa vile, basi akamwambia inshallah mimi nitafanya nitakuandikia kisha nitakuletea. Basi wakakaa baada ya mutamari, jamaa akajisahau, akamwambia bwana, zile abiati bwana usisahau. Akasema wa nahnu la nutalibu alibada, sisi hatuwataki waja Mwenyezi Mungu fauqa shahadatihi mu'tiqada, zaidi ya shahada zao mbili, kwamba lazima muwe na madhehebu fulani. Asema sio katika mafundisho ya Uislamu. Baada ya mtu kutamka shahada hakuna ulazima kwamba wewe lazima uwe msunni, wewe lazima uwe, hakuna. Wa nahnu la nutalibu alibada fawqa shahadatihi mu'tiqada, sisi tunataka kwanza shahada mbili. Mirengo, angalia ambao kwamba mrengo akili yako na usomi wako umekuona huu ndio mrengo wa sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutuamrisha sisi tumwabudu kupitia fikra ya fulani na fulani, kupitia fikra yako wewe, ama sivyo? Ili nukta hii iwe wazi, nitawatolea mfano. Hivi taklif mukallaf katika fiqh tunasoma kuna mtu anaitwa nini? Mukallaf. Hivi mtu anaweza kuwa mukallaf akakalifishwa na sheria bali zaidi ya kuwa na akili? Yaani mtu hana akili hata kama jitu la miraba 10 la miaka 50, lakini halina chochote, yani halijielewi, zunde, ghairu aqil, huwa ni mukallaf katika sheria? Ha? Hakuna. Sisi tunaambiwa rufia alqalamu an thalatha. Kuna watu wameinuliwa kalamu wao, maskini ya Mungu akifanya chochote hawaandikiwi lolote. Katika hao watatu nini? Wa anil majnuni hatta yafiqa, mwenda wazimu mpaka awe na akili ndio atakuwa ni mukallaf. Kwa hivyo tunaona kwamba kumbe manatu taklifi nini? Ni al-aql. Mtu akikosa akili sio mukallaf. Akili ndio ambapo kwamba inaanza movement ya taklifi. Sasa ikiwa akili hii ndio ambapo kwamba imekupa nini? Imekupa taklif. Akili zetu ziko sawa? Ziko sawa akili zetu, yani zinalingana sawa sawa? Akili yangu mimi na yako ndio ya fulani? Hapana, akili zetu ziko tofauti. Sasa kwa vile akili zetu ziko tofauti, ndio maana yake hapa kuna huyu Shia, kuna yule Sunni, kuna yule Ibadhi, kuna yule fulani, kwa sababu akili zetu ni tofauti. Hapo tumeelewa hii nukta eh? Kwa hivyo wa nahnu la nutalibu al-ibada fawqa shahadati mu'tiqada. Akasema faman ata bil jumlatayn qulna ikhwanuna bil huquqi kumna. Ukitamka shahada mbili tutasema huyu ni katika ndugu zetu Waislamu na tutakuwa na wajibu wa kufanyia mambo ambayo kwamba wanafanywa nini Waislamu. Illa idha ma naqadu al-maqala wa i'taqadu fi dinihim dalala. Akaingiza illa, asema isipokuwa ukivunja maneno haya shahada mbili, yani ukifanya mambo ambayo kwamba yenye kuvunja nini shahada mbili, isipokuwa ukifanya mambo ambayo kwamba yenye kwenda kinyume na nini na Uislamu, ukawa unalipua makanisa ya watu, ukawa unaua Waislamu wenzako, ukawa unajivika mabomu unaenda kulipua misikiti, ukaanza kufanya mambo haya ya kihasharati, asema qumna nubayinu sawaba lahum. Sasa hapo sisi tutakuwa na wajibu wa kusema na kupaza sauti za kukubainishia usawa ni huu bwana, huo sio nini, sio usawa. Wanasibana dhalika min haqihim, na sisi tutasema kwamba hii ni katika haki yao, kwa sababu siku zote unfi haitibiwi kwa unfi. Yaani mtu kuwa na tatarruf, kuwa mtu ana misimamo mikali iliyopituka, kuwa na misimamo mikali iliyopituka hakutibiwi na misimamo mingine mikali iliyofanya nini, iliyopituka. Yaani mathalan mimi na kiongozi wangu na wewe na kiongozi wako. Huyu mtu katika watu wa grupu lenu la kiongozi wenu akimtukana kiongozi wangu, hilo ni sawa? Ni sawa hilo? Si sawa. Suluhisho sio mimi na mimi nimtukane kiongozi wako, hapana. Suluhisho ni kwamba tuwaite watu wa hikma katika watu wenu, tuambie bwana fulani amesema hivi na hivi, tumuiteni, hivi sio sawa.
Tuko vizuri sana? Ndio tutapata suluhisho. Wale watu, kwa sababu kuna mtu, kila mtu unayemuona hata akiwa mkorofi vipi, kuna mtu huyo akimuita tu akimwambia koma, basi hapo hapo anakoma. Hata vibaka wale, mnaona si ni wakorofi? Lakini wale vibaka pia wanakuwa na makamanda wao. Akimwita akamwambia, bwana wewe, niliambiwa bwana fulani ulimzingua bwana, yule ni katika mtu wetu, sitaki kuona unafanya hicho kitu, kuna kitu fulani ulimchukulia, mrudishie. Wallahi hapo hapo kitarudishwa. Ama si kweli? Yaani jitu vuta bangi kweli kweli, yani halielewi usiku wala mchana, lakini kuna mtu akimwambia we, anakoma hapo hapo. Tunapata kumbe suluhisho la unfi ni utaratibu. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya, alikuta mazingira ya kibepari, kiubabe na nini. Yeye alipoanza dawa hakusema jamaa chukueni mapanga, tuwaue hawa kafiri kadha. Miaka 13 dawa ni chini chini tu, taratibu, na vita wala nini. Sasa wale watu walipopituka mipaka, sasa wanawapiga, wanawaua, wanafanya nini? Mwenyezi Mungu sasa anasema udhina lilladhina, semaje? Udhina lilladhina, yani maana aya ni kwamba, afwan, wacha niangalie katika mushaf. Sema udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Shukran Ahmad. Asema shukran Sheikh Ahmad, afwan. Asema udhina lilladhina yuqataluna, wamepewa idhni wale ambao kwamba wanapigwa vita, biannahum dhulimu, wanapigwa vita kwa kuwa wamedhulumiwa tu. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Udhina lahum madha, wamepewa idhni sasa wajitetee na wao. Watu wakiwapiga vita kwa kuwadhulumu, na nyinyi mnaruhusiwa kufanya nini? Kuwapiga vita, lakini kwa nidhamu maalum. Sidhani kwamba kuna katiba yoyote ya nchi yoyote ambayo kwamba inasema taifa lako likipigwa na taifa fulani kwa dhulma tu, kwamba wewe nyamaza tutulie tu. Ushaona? Waambie bwana Mungu anaona, Mungu anaona. Kuna katiba hiyo? Yaani kabla mambo ya dini hakuna dini hiyo, lakini kwa mambo ya katiba tu za kiulimwengu kuna katiba hiyo. Katiba yoyote nchi yoyote inasema mtu akikuonea nchi yako na wewe lazima ufanye nini? Urudishe mashambulizi kwa nidhamu. Isipokuwa tu nidhamu kwamba hakutakikani faudha. Hakutakikani nini? Faudha. Kwamba kuna mtu fulani nchi fulani imekuja kuleta vurugu nchi yenu, basi kila mmoja tena atoke tunalipiza. Kunakuwa kuna nini? Kuna nidhamu. Kwa hivyo baada ya kuwa Waislamu wanaonewa, ndio Mwenyezi Mungu akawapa idhini sasa ya kufanya nini? Ya kujitetea. Mtume hakuna vita yote aliyoanza yeye. Kila vita ilikuwa ni kujitetea tu. Soma sera wewe. Kila vita ambayo kama mtume alipigana ilikuwa ni kufanya nini? Ya kujitetea. Kwa hiyo mkipigwa vita sasa jiteteeni. Kwa hivyo mtume alianza taratibu. Baada ya kuonewa Mwenyezi Mungu akamwambia jiteteeni. Hiyo ndio nidhamu ambayo kwamba ya kujaribu kuondosha mizozo. Hata hii mizozo ambayo kama tunaona ya kisiasa, si watu fulani wamemtukana kiongozi fulani wa kisiasa, watu fulani na wao wanamtukana. Hii hatuwezi kutibu. Tunazidi kuongeza nini? Tunazidi kuongeza ufa. Wasema usipoziba ufa utafanya nini? Utajenga ukuta. Kumbe ilikuwa ni mtu mmoja tu aitwe na watu wenye hikma, basi swala liishie hapo. Lakini nafikia kwamba inakuwa ile swala na eneo watu 100, watu 200. Sasa inakuwa ni tatizo la kitaifa na la kimataifa sasa. Kwa hivyo kila kitu mtu akianza kuleta fujo tunamuita bwana baba, bwana yeye mambo si sawa bwana, anakoma. Kwa hiyo anasema illa idha ma naqadhu almaqala wa ataqadu fi dinihim dhalala qumna nubayyinu sawaba lahum wa nahsibanna dhalika min haqqihim. Kisha akasema mwisho kabisa, wa nahnu haythu amara alquran, sisi tunafuata maamrisho ya Qur'ani, la haythu ma qala lana fulani, sio kama vile alivyosema fulani na alani, la, sisi tunafuata ni Qur'ani imesemaje, fanya nini, imesemaje, haki iliyoweza kwenye Qur'ani ni ipi? Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam anasema alhaqu la yu'rafu birrijal, i'rif alhaqa ta'rif ahlahu wa 'arif albatila ta'rif ahlahu. Haki haijulikani kwa kuwa amesema fulani. Ijue haki utajua watu wa haki, na ijue batili utajua watu wa nini? Wa batili. Mizani ya kuwatambua watu wa haki na watu wa batili ni haki, sio watu. Maana kuna watu hivi leo wao ukisema, hata kama ukisema ukaeleza Qur'ani hapa darasa ya Qur'ani, Qur'ani tu na Sunna, basi usieleze chochote kingine. Kuna watu watatahadharisha, usiende kumsikiliza fulani bwana, jitu la bid'a ile. Jitu la nini? Maskini ya Mungu. Mwenyezi Mungu aongoze. Kwa hivyo unaona kwamba huyu mizani yake kujua haki ni watu, sio nini? Haijui haki. Ukijua haki itakuongoza. Nani ndio mtu wa haki, nani ndio mtu wa nini?
Wa batil. Falawwaluna istakhraju ma istakhraju min ad-dalili wa alayhi awwalu fahum rijalun wa siwahum rajulun wal haqqu mimman jaa qat'an yuqbalu. Hiyo kiufupi tu ndio introduction ya at-taqribu baina al-madhahib al-islamiyya. Katika maelezo haya, katika hizi taarifati, nadhani tutakuwa tumepata miangaza fulani katika kadhaya hizi.